Abdalla Njechele, nasoma katika chuo cha utalii na mapishi kiitwacho Udzungwa kilichopo mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, katika kata au tarafa ya Mang'ula. Nipo hapa pamoja nasi leo, ningependa tujifunze pamoja jinsi ya kupika pishi la makange. Pishi la makange, kwanza unatakiwa ujue viungo vyake huwa havikatwi katika design ya udogo udogo. Pishi la makange viungo vyake huwa vinakatwa katika hali ya ukubwa ukubwa kwa ajili ya kuleta kama pambo katika hilo pishi lako. Pia huwa inatumika makange kupika vyakula mbalimbali. Unaweza ukapika kama kuku au samaki, hata nyama pia unaweza ukapika kama pishi la makange. Tunaanza. Hizi ni nyanya, hoho, karoti, vitunguu, mafuta, tuna limao, tuna chumvi pamoja na kuku. Tunaanza kwa kuweka mafuta. Haweki mafuta mengi kwa sababu tumekaanga kuku wetu. Tunakaa kidogo kama dakika 1 hivi ili mafuta yetu yaweze kupata moto. Hata tukiweka vitunguu viweze kuiva na kutokea rangi ya brown kwa haraka. Tuna testi ili kujua kama mafuta yetu ni tayari. Tunagundua ni bado, kwa hiyo tunasubiri kidogo. Tunakorogea ili visiweze kushika chini ama kuungulia. Tunafanya mchanganyiko huu au mkaango huu ili vitunguu viweze kuwa vya brown na kuiva. Tunaacha kidogo hata kwa dakika 2 ili viungo vyetu vipate kukolea mafuta. Unaweza ukaweka chumvi kulingana na mboga yako ipoje, uivi wake. Baada ya hapo, utaweka tangawizi pamoja na kitunguu swaumu ili kupata harufu nzuri katika makange yetu. Utakoroga, maana viungo hivi huwa vinapenda sana kushika chini. Tunaandaa viungo vyetu vinajulikana kama pilipili hoho pamoja na karoti. Hivyo mara nyingi vinawekwa mwishoni katika pishi hili ili visiweze kuiva sana, pia visirojoke. Kwa sasa tunaweka nyanya, tunaangalia ili zisije zikaungua.
Nakorogea kuangalia kwamba zimelainika au bado. Bado kidogo, kama dakika 2 hivi. Nafunikia tena. Naangalia nalainisha nyanya ili ziweze kuiva sana. Nyanya zetu zinakuwa tayari zimeshakuiva na zimelainika pia kama mnavyoona hapo. Tunaweka sasa kuku wetu. Hapo kuku tunakaanga jamani, ila ukipenda zaidi unaweza ukakaanga mpaka katoka rangi ya brown, ila kwa kuwa sisi muda wetu hauruhusu. Nachanganya. Ukipenda unaweza ukatia maji kidogo. Pia unaweza unaweka maji ili maana nyanya zetu tunajua zikiwa zimeshaiva zimesharostika huwa zinakuwa zinakakamia chini. Weka maji kidogo ili kuweza kusaidia kuendelea kuiva kwa urahisi zaidi. Nakoroga, hauweki maji mengi, ni kidogo tu. Pia unamaliza na viungo vyako ikiwa ni karoti na hoho. Unachanganya. Pindi unapochanganya unatakiwa uwe makini kusudi la kwamba usiharibu pishi lako. Kama nilivyosema mwanzo, viungo vyetu hivi karoti na hoho huwa haviivi sana, natakiwa ni vitoke tu ubichi, lakini visilainike. Pia naweka limao. Naweka kipande kimoja kutokana na mboga yetu ni ndogo. Changanya ili limao liweze kuingia vizuri.
Wa makange na tayari kwa kuliwa. Pia unaweza ukalia chakula chochote, iwe ni ugali, wali na kadhalika. Unavyoona wewe unaweza ukalia na chochote kinachofaa. Nasema asanteni kwa kunisikiliza na kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa pishi hili. Nawakaribisha tena kwa kipindi kingine. Asante.